Hamjambo, lakini habari ya leo kwenu ni kuwa wale mmebarikiwa kuwa na wafanyikazi, ni juhudi yenu pia mshughulikie mabwana zenu. Si mambo ya kuwa mfanyikazi wangu ameniibia bwana, mfanyikazi wangu sijui amefanya nini. Msiachie wafanyikazi kila kitu. Saa zingine pia nyinyi pia mchangamkeni. Chakula cha bwana ni wewe ndio wafaa utengeneze. Tengeneza chakula, mwekee bwana ale. Sio utoke kazi upate bwana ashafanyiwa kila kitu, ni bwanako ama ni bwana wa mfanyikazi? Mshughulikie bwanako we mwenyewe na mikono yako. Haya, wapata chumba, chumba ni chako we mwenyewe cha kulalia. Mwanamume we wamwacha hata bwanako akilala, wewe ushaenda kazi, umesharauka zako, umeenda kazi, wamwacha mfanyikazi ndiye aje atengeneze chumba. Haya, chumba ikitengenezwa na mwishowe game ikachezwa juu ya kitanda, utajua. Mimi nawatahadharisha tu, ni mambo ambayo yanatokea, nishasikia. Alafu mwishowe eti wewe sijui nimenyang'anywa, nimenyang'anywa, nimenyang'anywa kwa nini? Kwa ujinga wako. Tumia akili yako vizuri dada. Kitu kingine ambacho nataka niwaambie, watoto. Ndio wafanyikazi hushughulikia watoto, lakini pia fuatilieni watoto wenu. Waweza kaa hapo ndaye, kumbe mtoto anadhulumiwa kivyengine na hata wewe hujui. Mfanyikazi, mfanyikazi kila kitu. Kisa na maana pesa, pesa. Pesa si nzuri saa zingine. Waweza kuwa na pesa kaa yote duniani, lakini ukakosa within a twinkle of an eye, umekosa pesa yako yote kwa sababu ya ujinga wako. Tafakarini na mjue kulinda nyumba zenu wenyewe. Si vibaya kuajiri mfanyikazi, na wafanyikazi wetu nawapenda. Kongole, lakini mengine pia nyinyi wenyewe mwafaa mrekebishe hao wanawake. Waambie eti mambo na kutupatia masuruali zenu tuoshe, maina wea za wanaume wenu tuoshe, muache. Ni nyinyi ndio mseme hivyo, si eti muache mdhulumiwe. Wafanyikazi, fanyeni kazi vizuri, lakini muwe na mipaka, mtu asikudhulumu. Na mmenisikia, sitarudia tena. Kwaherini.